Moja kati ya information ambayo nilikuwa nataka nikugusie siku ya leo, kwa sababu mimi kazi yangu ni kutoa information, kwa sababu kuna information alafu kuna informers. Sisi ni wale ambao tunaitwa informers, tunatoa information alafu tunakuwa tunaenda sambamba kabisa kupitia hapa The Title. Lakini pia cha msingi endelea kusubscribe, kushare, lakini pia kama umesha subscribe, asante sana kwa kusubscribe. Tunamjua Tanasha ni mwanadada fulani ambaye ana kogo alafu mzuri alafu apendagi sana kubishana bishana sana mtandaoni. Of course yupo cool na maisha yake anafanya yeye kama yeye, na alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale. Na tunamtambua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana Afrika na Afrika Mashariki na duniani kote, na of course anatuwakilisha vizuri sana kama msanii ambaye anatoka Tanzania. Sasa cha kustaajabisha Tanasha, kitu ambacho amekifanya, of course watu wengi wameshangaa, lakini sisi tuliona kitu cha kawaida, lakini baadhi ya watu wakapasifu vibaya, yani wakatafsiri vibaya. Baada ya Tanasha kuposti picha, yupo kwenye pikipiki fulani hivi anaendesha ile pikipiki, na akaposti ile pikipiki, watu wakasema hii pikipiki ni video ya Jeje, vipi uliendeshaga nini kipindi kile ambacho mlikuwa Zanzibar mkishuti ile video ya Jeje? Lakini pia kuna baadhi ya comment za mashabiki. Shabiki mmoja alisema kwamba da, Tanasha sasa hivi sura yako imekuwa imepauka, alafu yani ulivyo sasa hivi umekonda sana, hii ndo ushakuwa bodaboda hivyo mpaka sasa hivi. Yani kwamba yule fans alikuwa anamaanisha kwamba Tanasha kawa bodaboda na maisha yamempiga. Lakini pia mi nikasema bana, hapana, hiyo ni photoshoot ambayo ameifanya Tanasha, na hii picha ni picha ambapo ilipigwa kipindi wapo na shuti nyimbo ya Jeje ya Diamond Platnumz ambayo imefanya kule maeneo ya Zanzibar. Kama unakumbuka, Jeje alichukua pikipiki kama unavyoiona hapo, alikuwa anaendesha hivi Diamond Platnumz, na amempakia yule mwanamke ambaye alikuwa amefanya naye nyimbo ya Jeje kama video vixen. Sasa kipindi kile walikuwa ni bado wako closely na bado wako wapenzi. Sasa huyu shabiki ambapo amesema kwamba Tanasha umefulia, sura imepauka na sasa hivi umekuwa mpaka bodaboda, hebu rudi Tanzania tu umwombe msamaha Diamond Platnumz. Sasa huyu alikuwa ameongea, hebu nimquote alivyoandika, amesema hivi: Tanasha umepauka, umekonda, maisha yamekupiga mpaka bodaboda, yani kazi zote umeshindwa kuzifanya, rudi Bongo umuombe msamaha Diamond Platnumz, maisha yaendelee. Sasa yeye tu ni perception zake, lakini of course Tanasha bado anafanya vizuri na anafanya muziki wake na anafanya pia maisha yake na yuko vizuri kabisa, sio kwamba anafanya kazi ya bodaboda, hapana, bali ni mtu ambaye anafanya maisha yake, familia yake, na of course ana ngoma ambayo anataka atoe na African Princess Nandy, and of course tunamtambua kwamba Nandy ni mdada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania katika swala zima la muziki, na ana kibao chake kipya ambacho kinaitwa Acha Lizame, huko amemshirikisha Konde Boy Mjeshi Harmonize TZ. Sasa bana, tuache hayo maneno ambayo kumsingizia mtu kwamba yeye kafulia, sijui amepauka, amekonda. Mbona yuko vile vile, afu mtoto kazidi kutakata? Au wewe unasemaje kwamba amefulia au hajafulia? Vipi, Tanasha ametakata au Tanasha bado uso wake umekuwa umepauka kama huyu mshabiki au huyu mbea ambavyo amesema, amecomment kwenye picha ya Tanasha Donna. So mimi naitwa Shani Romi kutoka hapa The Title. Cha msingi ambacho inabidi ukifanya subscribe, alafu comment hapo chini, lakini usisahau ku turn on notification kupata habari zetu zote ambazo zitakuwa zinakujia hapa hapa kupitia TITTLE The Title. So mimi na sign out till next time, tukutane hapa hapa.